Ya bwana, karibu tena katika channel ya Memorata TV, na katika video hii nataka nikufundishe faida za kutumia mitandao ya kijamii. Cha kwanza kabisa, unapofungua akaunti yoyote ya mtandao wa kijamii, unachotakiwa kuwa na fikra chanya, usiwe na fikra hasi. Sio unafungua akaunti kwa ajili ya kutukana watu, sio unafungua akaunti kwa ajili ya kupotosha jamii. Tumia mitandao kupiga hela. Kuna mitandao mingi sana ambayo unaweza ukaitumia kupiga hela. Na leo katika video hii nataka nikutajie baadhi ya mitandao ambayo unaweza ukaitumia na ikakuingizia kipato, ikawa kama ndo ajira yako. Mtandao wa kwanza ni mtandao wa YouTube. Ukiwa na YouTube channel na kama unapandisha video mara kwa mara, ukiweza kufuzu vile vigezo vyao vya kuwa na subscribers 1000 pamoja na kutimiza masaa 4000 ndani ya miezi 12, basi utaweza kuanza kupiga hela kwa kutumia mtandao huo wa YouTube. Mtandao wa pili ni mtandao wa TikTok. TikTok sote tunafahamu kwamba ukishafika followers 1000 ukianza kuingia live unatengeneza mkwanja. Mtandao mwingine ni mtandao wa Instagram. Instagram bwana, wewe kama wewe ni mtu ambaye una followers wengi na unafuatiliwa katika peji yako, basi unaweza kutumia Instagram kutangaza bidhaa za makampuni mbalimbali pamoja na wafanyabiashara kupiga pesa. Hiyo ni Instagram. Sasa hivi bwana, unaambiwa mpaka Facebook. Facebook sasa hivi ni miongoni mwa chanzo cha mapato. Usiingie mtandaoni kutukana watu bwana. Facebook nayo ipo kwa ajili ya kupiga hela siku hizi. Unachotakiwa ni kufungua page. Ukishafungua page, pandisha content zako, zimonetize. Mwisho wa siku Facebook watakulipa. Bwana, mimi naomba nikuage bwana. Kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini kwa sababu kuna contents nyingi sana ambazo nakuwa nimeweza kukuandalia. Lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram page yangu kama Tino la Diva, Facebook natumia Omboy JR, TikTok natumia Tino la Diva. Lakini pia napatikana hewani kwa 0629813080. Unaweza ukapiga simu, ukanitumia message au WhatsApp hivyo. Ya bwana, mimi sina mengi na kusiweze kusubscribe hapo chini. Tukutane wakati mwingine tena. Kwa sasa mimi na sign out.